Kutoka Kiambu tuelekee Kwale ambapo wanachama wa chama cha ODM kaunti hiyo ya Kwale sasa wametaka serikali kuu na ile ya kaunti kufanyia ukaguzi ardhi zote zilizo chini ya ukodishaji, ukipenda leased land, na ambazo vipindi vyake vya kukodishwa vimekamilika. Wanachama hao wanasema kumekuwa na njama ya baadhi ya maafisa wa serikali hizo mbili na wanyakuzi wa ardhi kuiba mashamba ya umma iliyokamilika kukodishwa na kuacha wakazi bila manufaa yoyote ya ardhi yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Hassan Mwanyoha, wamesema misitu ya kaya pia imeendelea kunyakuliwa kiholela, huku wakitaka vikao vya umma kufanywa kabla ya miradi ya nyumba za bei nafuu kuanza kutekelezwa katika eneo la White House na Mabokoni.
Mashamba yamechukuliwa na watu waliochukua mashamba haya si watu ambao wamepata kihalali na wanakwenda na mapeni badala ya wale wenyewe ambao wanastahili kupata haki hizo. Na tuna mifano ya kutosha, tukitaka tutaitoa, lakini kwa kifupi tunataka mashamba hayo tuhakikishe kwamba yamerudishwa. Mengine yalikuwa ni ya kaya zetu na yamechukuliwa. Tunataka mashamba haya yote yarudishwe ili wenyewe wa Kwale waweze kufanya mambo yao.
Hii housing project, kuna watu wa White House wanalia sana. Mimi nikiwa kansela wakati ule tuliwapatia location allotment letters kwamba wakae pale wafanye market. That is way back, ilikuwa na kutoka 92 kina chama wakiwa pale. Sasa sasa hii ambayo inavunjwa kujengwe nyumba. Wale watu wanakaa pale wengi ni retirees, watu walikuwa beach, wamefanya kazi, wameretire, wameinvest pale, watavunjiwa waende wapi? Hii kazi ya tourism huwa ni ya msimu, wengi ni mabeach operators wanakaa pale, wakati mwingine hakuna tourism. Ukivunja alafu mwambie anajenga nyumba mpya ambayo iko kidesign kivingine, inaishi ki Nairobi, huku ni Mombasa bana. Watu wa Mombasa waishi juu ya ghorofa, wanakaa nyumba ambazo kama ni affordable, tafuta nyumba ya Mduruma na Mdigo iliyoharibika ijenge, mwambie alipe kama token shilingi 50 50 kila mwezi, itamsaidia kuliko kumjengea setup ambayo haiko katika Kwale setup hiyo.
Sasa ile barabara haijakamilika, na mara nyingi wakati mvua inaponyesha wale wakaazi wa pale huwa wanapata tabu sana. Tuna demand sisi kama wanachama wa ODM Kwale County ile barabara ishughulikiwe sawa na vile ilikuwa ilivyoratibiwa.
Mkutano wa 22 wa baraza la mawaziri wa bonde la Ziwa